Naam, mtazamaji wa MwanaHALISI, mimi ni Kelvin Nyorobi na jisikia vizuri tena kwa siku hii ya leo. Niko Mwenge jijini Dar es Salaam na niko na mwenyekiti wa wafanyabiashara wilaya ya Kinondoni. Habari ya kwako?
Nzuri sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Poleni sana hasa kwa kile ambacho kimewakuta Mwenge kwa kuunguliwa na maduka. Ilikuwa ni majonzi kiasi gani?
Kwa kweli kwanza tunashukuru kwa pole yako. Lile janga la moto ni msiba, ni maumivu. Kwa kweli jinsi utavyoweza kuzungumza, lakini kitu kinachoumiza. Yaani kinaumiza kwa sababu katika mazingira ya kawaida unavyokuwa na biashara yako, umeweka mtaji wako, una malengo na biashara yako, una mikopo katika taasisi mbalimbali. Hata kama ungekuwa una mkopo, alafu unapata taarifa mali yako inateketea kwa moto, hayo maumivu yake kwa kweli sio, haiwezi kuelezeka. Watu walizimia, watu wamepata huzuni, ni huzuni kabisa, yani mpaka unashindwa kuelezea, lakini ni masikitiko makubwa kwamba ni janga ambalo lilikuwa haliwezi kuzuilika.
Okay. Tumeona baadhi ya watu wamezungumza zungumza sana na wengine wametoa hisia zao. Tumeona kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii wamesha sema hasa kuhusiana na kile ambacho kimetokea.
Sisi kwa jumuiya ya wafanyabiashara tunampongeza mkuu wa mkoa Albert Chalamila pamoja na timu yake yote ya viongozi wa serikali. Lakini pia nipongeze halmashauri ya wilaya ya Kinondoni, mkuu wa wilaya na akiongozwa na mwenzake meya wa Kinondoni Songoro Mnyonge. Kwa kweli wametutia faraja kubwa, kwa kuwa baada ya ile tukio kutokea, wao kama viongozi wa serikali walikuja, walishuka huku chini kwenye tukio lenyewe. Sasa hiyo kwa upande wetu imetutia moyo, kwa sababu unavyopata majanga ya aina yoyote yanaumiza, kwa hiyo unahitaji faraja. Kwa hiyo ukipata watu wakikukimbilia kwenye matatizo, hao ni marafiki zako kweli na wanakuwa wanakujali. Kwa hiyo uongozi wa mkuu wa mkoa na uongozi wote wa wilaya ya Kinondoni, kitendo tu cha kufika Mwenge na kuweza kujua hatua za kuchukua kama serikali, hilo tunalipongeza.
Tunajua sasa watu tayari wameshaunguliwa vitu vyao na sasa hivi hawana biashara ya kufanya. Ninyi kama wanajumuiya, yani jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania kwa wilaya ya Kinondoni, mmeshachukua pengine hatua gani ya kuona mnajaribu kurescue ama kusaidia hatua ya kimaendeleo kwa hawa watu ambao tayari wameshapoteza amana zao?
Asante. Hatua ya kwanza ni kutoa pole, kuwafariji waliopata matatizo. Hatua ya pili ni kushauri. Na hatua ya tatu ni kusaidia pale tunaweza kusaidia. Kwa mfano, hatua ya pili, ushauri wetu kwa wale ambao wamepata haya majanga, kuna watu watakuwa na mikopo benki. Wale tunawashauri waandikie barua benki kuwataarifu ukubwa wa tatizo na kuwataarifu tatizo lililotokea, ili angalau kwa upande wa benki sasa, kama walikuwa wanawadai wale, wawapunguzie yale makali na wawape muda mrefu wa kulipa hilo deni. Na benki wakishathibitisha hilo, tunaomba kama benki wachukue yale maumivu ya wale wafanyabiashara pale, wawasaidie kusogeza mikopo yao na kupunguza riba. Ikiwezekana waondoe hata kabisa riba, kwa sababu hiyo ni janga. Na hili tukio limetokea, limetupa funzo wafanyabiashara. Na bahati nzuri, kabla ya mwisho wa mwaka sisi tunakuwa na kikao cha kufunga mwaka. Kwa moja ya ajenda kwenye kikao chetu tumeweka ya kufunga mwaka ni kuhamasishana wafanyabiashara wote wa Mwenge na wa nchi nzima, tutapeleka na ngazi ya taifa, tu tunahamasishana kukata bima. Kwa sababu Bima unapopata majanga ina msaada mkubwa. Kwa hiyo hilo ndo tunajaribu kuliweka katika ajenda yetu ya kikao cha mwisho wa mwaka, ili tuangalie namna tutaweza kuondokana na haya majanga kama tutakuwa na bima, angalau itasaidia. Lakini kwa upande wa bima wenyewe kama kampuni, nafikiri nao wana wajibu wa kuchukua. Wajibu wao namba moja ni kutoa elimu. Wao wanazunguka. Juzi nimeona watu wa CRDB baada ya hili janga kutokea wameanza kupita kwenye maduka, wanaeleza kwamba bwana kuna bima, faida ya bima ni hii na hii. Sasa hilo makampuni mengi yatoe hiyo elimu kwa kina mpaka ingie watu kwenye akili zao, kwa sababu unajua kitu kama hujui faida yake, hata kama ina faida kubwa kiasi gani, utaona huna umuhimu nacho. Lakini makampuni ya bima yakipita katika maduka na vipeperushi kutangazia wafanyabiashara faida ya bima, na wale waliounguliwa wengine wakaonyesha kama hao walishaunguliwa tuliwalipa hivi, hao walishapata majanga haya tuwalipa hivi. Ina maana rahisi mtu kuingia, kuwe na vile vitu vinavyosababisha mtu avutiwe. Lakini kuna watu wanasikia watu wameunguliwa maduka, bima haijalipa. Watu wanaweza kuunguliwa na biashara yako, bima hailipi, unaanza tena longolongo. Unajua inakatisha mtu kuingia kwamba nikiingia kwenye bima na sipoingia kitu ni kile kile. Lakini makampuni ya bima yakiweza kufanya elimu na kuonyesha watu kwamba tatizo likitokea tunalipa kwa wakati na tunalipa haki stahiki, basi mimi nakwambia kila mtu ataingia kwenye bima, kwa sababu kila mmoja atapenda kulinda mali yake. Ndio.
Sawa sawa. Maduka yaliyoungua, jengo ama majengo hasa ambayo yalikuwa ndiyo hayo maduka yapo, kama ilikuwa ni mali ya serikali au yalikuwa ni majengo ya watu binafsi, na kama ndivyo, ni hatua gani ya ujenzi pengine imeshachukuliwa kuona ni namna gani yanaweza yakarudishwa kwenye hali yake ya kawaida ya awali kwa ajili ya watu? Pengine wengine wanaweza wakawa na mtaji japo kidogo wa kuweza kuendelea kuanza kufanya hiyo biashara, lakini sasa hivi ukimwambia atafute chumba sehemu nyingine inakuwa ni ngumu. Nini ambacho kinafanyika sasa?
Kwanza hilo la jengo siwezi kulizungumzia sababu kama ni mali ya mtu binafsi, yeye mwenyewe ndo anajua katika ratiba zake na mipango yake atajenga lini na atachukua hatua gani. Na kama alikuwa hilo jengo lina bima, ina maana ni faida. Sasa pale kama sitakosea ni eneo la mtu binafsi. Na wanasema frame zimeungua ni 32. Lakini sasa kuelezea hiyo kwamba hilo jengo litajengwa lini na ni hatua gani atachukua mwenye jengo, hiyo ni mtu binafsi ambayo siwezi kuzungumzia.
Okay, sawa sawa. Na katika upotevu wa zile mali tumesikia sikia hawa wanatamka hivi, hawa wanatamka hivi, collectivity yake kwa ujumla ni thamani ya kiasi gani ambayo imepotea?
Kuna thamani halisi ya ile kiasi kilichopotea, lakini ni mamilioni. Kwa sababu kama kuna maduka 32 pale, yale maduka yalikuwa yamejaa mizigo pale. Kuna watu walikuwa wanauza simu, mabegi, nguo. Tena nasikia kuna watu walikuwa wameingiza mizigo jana yake kutoka China. Umeona? Kwa hiyo ni mamilioni yameteketea, lakini takwimu halisi basi tutakaa na wenzetu na tumesema tutawashirikisha, tukae nao tuweze kupata halisi ya thamani kwa takwimu halisi. Labda kingine ningezungumza kuhusu zimamoto. Zimamoto ni taasisi ya muhimu sana, hasa unapopata majanga. Unajua kama una majanga ya moto, ile zimamoto huwezi kuona umuhimu wake, kwa sababu baada ya zimamoto kuja pale, matokeo yalionekana tofauti. Ule moto ulidhibitiwa. Japokuwa walichelewa kidogo na sababu zao walikuwa wanazitoa zina mashiko. Maana wakati tunawapigia simu zimamoto walikuwa kwenye tukio lingine wanazima moto. Kwa hiyo ni kama matukio yameongozana. Sasa hayo majanga yakiongozana namna hiyo, hata lawama kwa zimamoto utashindwa kuzitoa, sababu kule wanazima moto na kuna moto. Lakini baada ya kuja walifanya kazi yao vizuri na waliweza kudhibiti moto. Kwa hiyo nafikiri labda hiyo ingeboreshwa zaidi kwenye masuala ya zimamoto na wananchi wajue umuhimu wa zimamoto. Lakini pia Tunapenda kushauri wenye maduka wawe na zile fire extinguisher, kwa sababu moto mkubwa unaanza na moto mdogo. Moto mdogo ndo unachangia, unaweza ukateketeza eneo kubwa. Lakini sasa unapokuwa na ile fire extinguisher, halafu moto mdogo unavyotokea ukajaribu kuzima, inasaidia sana. Nilisha kutokea mara nyingi tu katika maeneo ya biashara, moto unatokea hapa na pale, watu wanachukua ile fire extinguisher wanazima, lakini unakuta kama una ile, maana majanga yangekuwa ni makubwa. Kwa hiyo hata sisi katika wafanyabiashara na sisi viongozi, hilo tutaliweka kama njia ya kuhakikisha bana kila mmoja ajitahidi katika duka lake awe na ile fire extinguisher.
Okay.
Ni kitu cha muhimu sana. Unaweza ukaona ni umuhimu wake haupo kama uko salama, lakini kikitokea janga utatafuta mchango, utatafuta maji, utatafuta hiyo, utakosa. Ni muhimu sana. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu.
Okay. Sawa sawa. Tanki Bovu iko ndani ya wilaya yako, ambako pia baada ya moto kuwa umetokea hapa Mwenge, ghafla tena moto ukaibuka kwenye maduka ya Tanki Bovu. Kule nako kukoje?
Kule moto ulidhibitiwa vizuri, na sisi bado viongozi tunaratibu namna ya kukutana na wenzetu waliopata hilo tatizo, tukae tushauriane, tujue ni hatua gani ya kuchukua. Unajua kila kitu ni mashauriano. Tukae tuzungumze, tujue hatua gani ya kuchukua. Lakini kuna vile vitu vinafahamika tu kwamba katika majanga haya bima ndo kila kitu.
Okay.
Tofauti na hapo utapata faraja hapa na pale, lakini
Nyinyi kama JWT, kwa mtu ambaye ni mwanachama wa JWT, inapotokea vitu kama hivi, nini hasa huwa mnafanya?
Kwa wale wanachama wananufaika kwa sababu kuna kuchangiana. Unaweza ukawa ni mwanachama wa JWT, lakini katika kile chama labda kuna michango mbalimbali umelipa. Sasa ukipata matatizo kama haya, wale wanachama wenzako wanaweza wakaguswa wakakuchangia. Na ndio maana tunahamasisha kila mfanyabiashara aone umuhimu wa kuingia kwenye JWT. Hiyo ni kama bima ndogo. Maana akitokea watu pale, hichi chama ni kikubwa, kina watu wengi. Akitoa mtu 300,000 3, 500,000 pale, milioni milioni, inapoza. Hautaweza kusema labda kweli utawasaidia watu kwa kiasi kile kile walichopata yale madhara, utakuwa nadanganya. Lakini inaweza ukashusha yale machungu, ukapata maji ya kunywa.
Okay. Sawa sawa. Na kwa hawa naamini kuna watu ambao wako JWT. Tunawasaidiaje hao?
Ndio maana nimesema tukio kama linalotokea, unatoa ule nafasi kwanza ya watu kuondoa yale maumivu. Maumivu ni makali. Kwa hiyo kwanza hatua zile za muhimu za kutoa pole, za kuwafariji watu zimefanyika. Hatua itakayofuata sasa ni kukaa tuzungumze na wale wanachama wetu pale waliopata tatizo. Tuzungumze nao, maana katika chama chetu ukipata tatizo kuna 1 2 3. Kwa hiyo sisi wanachama tutakuwa pale tukusaidie kwa hatua moja kwa mujibu wa katiba na sheria ya katiba yetu, kwa sababu sisi tunaendeshwa na zile katiba, huwezi kufanya kitu kiko nje ya utaratibu wa katiba. Kwa hiyo tutakaa nao, wale wanaostahili kupata mchango tutawachangia. Kwa sababu michango katika jamii ya Kiafrika hasa Tanzania ni kitu cha kawaida.
Sawa sawa.
Tunachangiana misiba, tunachangiana harusi, michango yani hapa ni kawaida. Na wakati mwingine michango inachangwa kwa jinsi unavyoshirikiana na wenzako. Unajua wakati mwingine matatizo yanakuja kwa sababu ukipata majanga, kuna watu wana uwezo lakini hawashirikiani na wenzao. Kwa hiyo ukipata majanga watu wanajitenga. Pia napenda kupongeza sana Watanzania. Mimi ni mtu niliobahatika kufika ile eneo la tukio mapema. Kwa sababu nilipata simu nyingi mpaka usingizi ukakata. Kila nikilala mwenyekiti huku biashara zinaungua, nilipata simu nyingi. Kwa hiyo nikabidi nichukue bodaboda mara moja nikaje. Kufika ile eneo la tukio, kwa kweli Watanzania ni wakarimu sana. Wakarimu ajabu. Niliona ukarimu wa Tanzania. Tena wakati mwingine hawa tunaona kama watu wachafu wachafu wasiokuwa na maana, hawa wanapita pita tu, tunaona kama ni watu hawana akili. Kwenye lile janga wameonyesha ni watu smart na wana akili sana. Kwa sababu wale ndio walio na wakishirikiana na ule mlinzi wa Masai pale anatakiwa apewe pongezi. Yaani ingekuwa mimi ndio mwenye ile jengo, yule mimi ningempa tunzo kubwa sana. Ndio ameokoa jengo lile kubwa lile gorofa kuwaka, maji nilishuhudia kwa macho yangu, na ndio aliokoa zile nyumba nyingine kule kuwaka. Kwa sababu ule moto ulivyowaka upande wa huku pale sikumetenganishwa hivi, ule moto ulirukia kwenye yale mabango ya biashara.
Na zile waya za umeme. Wale ndio walihakikisha wamekata zile waya zinazopeleka moto kwa ujasiri mkubwa. Kumbuka umeme bado upo. Alafu ile bango lilikuwa limeshika wakaliangusha. Alafu wakapanda kule juu gorofani kabisa, moto mkubwa, wanamwaga maji. Ni ujasiri wa hali ya juu na upendo wa hali ya juu. Mimi nisingethubutu. Kwanza kubora kule ilikuwa naambia shuka, kwa sababu naona kama atakufa. Kwa kweli ni watu wa kupongezwa na ukarimu ulikuwa ni mzuri sana.
Nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.
Haya, asante. Mtazamaji wa MwanaHalisi, nimezungumza na mwenyekiti wa JWT wa wafanyabiashara wilaya ya Kinondoni, lakini amezungumzia mambo kadhaa hasa kuhusiana na janga la moto ambalo lilitokea hapa Mwenge na kuteketeza maduka 30, kiasi kwamba watu wameachwa wakiwa na majonzi makubwa sana. Mimi ni Kelvin Nyorobi, tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa jina naitwa John. Ilikuwa mida saa 6 kasoro usiku. Wakati nipo nazunguka na angalia angalia mazingira usiku, ndo nikakutana na moshi.
Wewe John ulikuwa unafanya kazi gani mpaka saa 6 usiku ukiwa hapo?
Niko hapa kama mlinzi.
Okay.
Wakati nipo nazunguka na angalia angalia mazingira, ndo nazunguka kule mbele nikaona moshi unatoka kwenye zile frame za mbele kule. Hapo hapo kwenye mida hiyo hiyo cha kwanza naenda nakimbia kuchukua kuita wenzangu ili tuzime moto. Hapo hapo nikapigia tu fire. Ilikuwa kwa muda saa 6 kasoro usiku.
Okay.
Sawa. Wakati huo tunahangaika kuzima moto. Hapo bado fire ilikuwa hajafika. Nikaanza kuzima kule. Nahangaika kutafuta namna ya kutoa vitu nje. Moto ndo ukawa bado ushafika mpaka kwenye frame za mbele. Nikaona moto unahamia kwenye gorofani jengo la pili huko. Nikatafuta namna ya kukata zile waya, nikachukua pliers nikaanza kutenganisha waya.
Nyaya zipi za umeme au?
Nyaya za umeme ambapo zimeunganisha nyumba hii na gorofa ile huko.
Okay. Zikiwa na moto.
Zikiwa na moto zilishaanza kushika moto. Nikatenganisha ndo moto ukawa haujafika upande wa pili huko.
Ulikuwa unatumia vifaa gani kuzima?
Hapo nilikuwa niko na pliers.
Kuzima moto, ulikuwa unatumia vifaa gani?
Hapo nilitumia kama pale nilitumia, nilisimama juu ule waya nikaurushia jiwe ukakatika. Nikatafuta namna nyingine, nikachukua mti nikasukuma ule waya na kurushia jiwe ukakatika. Ukawa bado umening'inia una moto, ikabidi nichukue pliers ni ukate kabisa. Ukadondoka chini ukatenganisha upande huu wa moto na upande ambapo ulikuwa bado haujashika. Nikaona toshi, tukapanda juu, nikapanda juu kabisa ya gorofa ndo tukatenganisha tanki. Nikawa namimina maji kutoka juu ya gorofa kushuka upande huu moto ulipo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.